Darajani.
Bana, kwenye chemchemi ya maarifa Swaiba hapa yako mengi ambayo mimi nia yangu ni kutaka kukujuza tu Swaiba, ili uweze kufahamu juu ya mambo mbalimbali ambayo pengine ulikuwa uyafahamu, mimi nakuongezea tu. Na hata kama ulikuwa unafahamu basi kuna namna tunatofautiana namna ya kufahamu. Unaweza kuwa ulikuwa unafahamu lakini kupitia vile ambavyo mimi nitakujuza hapa, na imani kabisa kwamba kiko kitu kikubwa ambacho wewe utakiongeza. Nisikilize kwa makini. Mwaka 1980 huko Marekani, hospitali ya Las Vegas Ballet iliwafukuza wafanyakazi wake 7 kwa sababu tu ya kubeti mgonjwa atakufa.
Michezo ya kubeti.
Bana huyu atoboa.
Alafu unabeti mgonjwa atakufa, alafu ni muuguzi au tabibu. Hata mimi nakutimua.
Watu wako ofisini bana, vipi mgonjwa na bana huyu bana huyu.
Ah, yule wewe weka shilingi ngapi wewe?
Bana mimi naeka milioni. Mimi 300,000.
Yule anapona yule.
Huyu anapona. Mimi 400,000.
Sasa ukibeti kama mimi ndo azamu, alafu nimeweka hela yangu sinafanya makusudi tu.
Bana huko Uingereza Swaiba, kuna mashindano yanaitwa World's Biggest Liar Competition. Haya bwana, ni mashindano yanafanyika kila mwezi Novemba. Hii ni kila mwaka, na ni mashindano ya kumtafuta mtu muongo zaidi duniani.
Bwana bwana bwana.
Washiriki hupewa dakika 5, dakika 5
Za kudanganya.
kueleza jambo la uongo zaidi kuliko wote.
Wewe unadhani huyu ndani hiyo nafasi akipewa nani anaweza akashinda?
Mimi natoboa dakika 5.
Za kudanganya.
Dakika 5 kudanganya? Aha.
Sasa kuna kudanganya uongo afu na kudanganya ukweli.
Uongo wa karibu na ukweli. Kwanza wanaume wote sisi waongo.
Yaani wewe unaweza kutunga jambo likawa la uongo.
Wanaume sisi wote waongo.
Yaani jambo lote la kutunga uhalisia wake ni uongo.
Wanaume sisi wote waongo.
Lakini kuna ukweli ambao unadanganywa ambao pia unatafsiriwa kama uongo.
Bwana, sikiliza kwa makini Swaiba. Iko hivi. Kuna mwanadada anaitwa Takashi Miyagawa. Huyu ni kutoka Japani pale. Sikiliza kwa makini Swaiba. Anaitwa Takashi Miyagawa kutokea pale nchini Japan. Takashi alikamatwa kwa kosa la kuwa na wapenzi 35 kwa wakati mmoja.
30 mwaka gani huo?
Na 5 kwa wakati mmoja. Tukaa kwa kutulia na kujuza hapa. Na alifanya hivyo ili aweze kupokea zawadi ya siku ya kuzaliwa kwa siku tofauti tofauti kwa mwaka mzima. Yaani ndani ya mwaka mzima target yake ni kwamba leo atampigia Shabani, Shabani kesho birthday yangu. Shabani atatoa zawadi. Kesho atapigiwa mwingine, bwana Mswati kesho zawadi yangu au birthday yangu. 35 unaweza ukaona hiyo chini.
Daktari, leo birthday yangu.
Mbona umemgusa daktari? Kwa nini ungeachana yani bila kunitaja mimi wewe usifanye?
Mbona umemtaja Mswati wewe?
Sinajua. Haya mambo mimi najua.
Kwa hiyo Mswati mtaalamu sana haya mambo.
Naomba nimalize na hii Swaiba, huko Ureno katika jengo la Alcobaça. Tuko sawa?
Tupo vizuri.
Huko Ureno milango ya kuelekea eneo la chakula, tunasema dinner room, ulitengenezwa mwembamba ili watawa ambao ni wanene washindwe kupita kwenda kula na kuwafanya wafunge hadi wakonde kwa kiasi cha kutosha kupita katika mlango huo. Hii inakujuza kwenye chemchemi ya maarifa. Yaani ulitengenezwa mlango mwembamba sana kwenye room, tunasema dinner room, ambako wanapita kina Fadhili tu. Sio tunaelewana? Ngaba apiti pale.
Bwana
Ngaba.
Kumbe hizi fitna kwenye misosi haijaanza leo eh?
Tawasema wewe.
Fitna mipango mipango kwenye misosi haijaanza leo.
Wewe tautani wewe. Ushafanywa fitna kwenye msosi?
Ah we.
Darajani.